Vyombo vya habari kadhaa ulimwenguni leo vimeamka na taarifa moja, taarifa kubwa ambayo inasema kuwa Marekani na Irani wamefikia makubaliano ya kukata uhasama na kurudi kwenye meza ya mazungumzo, mazungumzo ambayo yatafanyika Jumanne kule Doha nchini Qatar, kufuatia takriban siku 3-4 ambazo zimekuwa na mashambulizi ya pande zote mbili huku na huku, na kila mmoja ukidai upande wake kuwa fulani amekiuka makubaliano, fulani amekiuka makubaliano. Swala la kukiuka makubaliano nilishalieleza jana, nilikufafanulia vizuri kabisa, nikakuelewesha vifungu vilivyo na nani aliyekiuka makubaliano, nilikuelewesha vizuri na bila shaka ulielewa kuwa nani alianzisha hili. Kitu kimoja ambacho kinakuja kwenye hii nadharia au kinakuja kwenye hii hali kinakupa somo moja tu kuwa unajua, ukitaka kuishi na mnafiki lazima uishi kinafiki. Yani tuishi kinafiki hivyo hivyo. Sasa ukishamgundua huyu ni mnafiki na ima hutaki kukwaruzana naye au una maslahi naye au chochote, kwa hiyo na wewe unaigiza kinafiki kuwa twende kwenye hiyo staili ya kinafiki. Kuishi na ulimwengu wa magharibi au kuishi na Europeans au kuishi na wazungu ni lazima uwe mnafiki. Yani lazima uigize unafiki kwa sababu wao ni wazungu wachache sana ambao hutoa uhalisia, ikiwemo Donald Trump. Donald Trump ni mtu ambaye hawezi kuficha hisia zake. Ndio maana unaweza kumuelewa leo kuwa kila akipendi kiko wazi, ana chuki kiko wazi. Yani yeye anaishi na kitu ambacho wazungu wengi hawawezi kukiexpress, yani kukitoa. Yeye anaishi nacho. Na ukitaka kujua wazungu wengi wako na tabia hizo, nenda kaangalie kwenye uchaguzi wa Marekani, ndio utaelewa. Donald Trump wakati anarudi kwanza, mara ya kwanza kwenye kampeni zake zilikuwa wazi kuhusu chuki yake na baadhi ya nchi zingine au baadhi ya jamii fulani au watu fulani, hasa Waafrika. Hii ndio chuki kubwa zaidi, kwa sababu nchi za Kiafrika kwenye awamu yake ya kwanza hazikuwa na lolote yani hazikuwa chochote, yani kuwa hakuwa ametanguliza chochote kuhusu kuwa unajua Afrika shazoea rais wa Marekani vipi anaionaje Afrika? Ye hakuwa kabisa naiona chochote Afrika mpaka kwenye awamu yake ya kwanza akaita shithole countries. Shitholes country. Shithole najua mashimo ya choo ndio aliziita nchi za Kiafrika. Kwa hiyo huyo chuki yake ilikuwa iko wazi, lakini hata alivyotaka kurudi kwenye uchaguzi wa awamu ya pili, kama mnakumbuka, kampeni zake zilikuwa wazi dhidi ya chuki ya baadhi ya nchi na watu, zilikuwa ziko wazi. Wazungu, ukitaka kujua kuna unafiki mkubwa, kura ya maoni kati ya Donald Trump na Kamala Harris haikuwahi kuwa wazi wakati wanafanya ile kampeni. Kura za maoni kuonekana nani atashinda, kura bado zilikuwa zinaonekana kwa hamna, yani kuwa bado haijulikani mshindi wa wazi ni nani. Ilivyofika kwenye kupiga kura, gepu lililokuwepo lilikuwa gepu ni kubwa sana. Hata wakati watu walikuwa wakihojiwa kutoa maoni binafsi wakati wa kampeni kuhusu Trump, kwa sababu sera zake zilikuwa zimebeba chuki ya wazi, zilikuwa zimebeba yani vitu ambavyo kuwa kwa wao kwa mujibu hivi havikubaliki kwetu sisi, ulimwengu wetu wa kistaarabu. Lakini Trump alikuwa wazi kwenye chuki zake. Sasa hata wafuasi wake waliokuwa wakihojiwa, hakuna mtu alikuwa anasema mimi namuunga mkono Trump, isipokuwa wachache tu. Kwenye kupiga kura jibu likaja tofauti kabisa, wengi wakampigia kwa kishindo. Ukisikia ushindi wa kishindo kwa siasa ndani ya Marekani, Donald Trump alishinda ushindi wa kishindo. Yote hiyo ni vile vilivyojificha kwenye vifua vyao ambavyo wao hawawezi kuviexpress, yani hawawezi kuvitoa kuonyesha kuwa chuki yetu iko kwa kiwango gani, isipokuwa kuna wachache sana ambao wanaweza wakaonyesha hiyo chuki. Hii nazungumzia wazungu in total, yani kuwa hizo chuki ziko yani hasa yani Trump akafikia kuwaambia Marekani hii awamu ya pili kuwa kama mlikuwa mna shida ya kuleta wahamiaji, basi mlipaswa mchukue wahamiaji kutoka Norway, kutoka Finland ambao ni wazungu, sio mnaenda mnabeba kutoka Middle East pale wale wa Pakistani, wa Afghanistani, mnaenda kuchukua Waarabu, mnaenda kuruhusu Waafrika wanaingia. Kama kweli lengo lenu lilikuwa ni kuhusu mnataka kuingiza tu watu, mngeenda kuchukua nchi za Scandinavia kule zina watu wengi weupe.
Lakini chuki ya Trump itazame ilivyokwenda South Africa. South Africa waliingia kwenye chuki kwenye kesi ya ilikuwa ni ya genocide ambayo walifungua dhidi ya Israeli, ambayo ikachochea vurugu kubwa sana kati ya Amerika na Israeli. Kuanzia wakati wa Joe Biden ilianza, kwa sababu kashfa ya South Africa kupeleka silaha Urusi na Ukraine ilianza wakati wa Joe Biden, ndio ikahusishwa. Kuja wakati ameingia Donald Trump, ikawa chuki kubwa zaidi, ikazidi, na kashfa kubwa ilikuwepo ni kuwa Waafrika walikuwa wakiwa Afrikaans. Unajua kule South Africa wale whites, wale wazungu wanaitwa Afrikano, wale ndio walikuwa wakiwaua. Na Donald Trump akasema kuwa Afrika Kusini kuna genocide, yani mauaji ya kimbari ya watu weupe. Afrika Kusini kuna mauaji ya kimbari ya watu weupe, yani wewe uko hapa Afrika hujawahi kulisikia hilo. Wakati wa ziara ya Cyril Ramaphosa, kama mnakumbuka juzi, hadi aliwekewa video kuonyeshwa kuwa kwenye nchi yako wazungu wanauawa, lakini baadhi ya video zilichukuliwa hadi kwenye matukio kutoka nchi zingine zikaunganishwa. Licha ya kuwa Cyril Ramaphosa alienda na mawaziri wawili ambao ni wazungu akiwa pale, mmoja wa mawaziri akakataa akasema hii kwetu haipo, kwenye nchi yetu haipo. Lakini haikuishia hapo, Donald Trump akazidi kuonyesha chuki zaidi na Afrika Kusini, na hata wale wa Afrikaans ambao wanahisi kuwa wamenyimwa baadhi ya vitu kutoka kwenye serikali ya Afrika Kusini walio complain, basi Donald Trump akatoa nafasi ya hifadhi kwa Afrikaans, yani wale wazungu wa Afrika Kusini ambao wanataka kwenda Marekani, na walienda, kati yao ni 58 au 60 walikwenda wakapewa hifadhi ya ukimbizi kwa sababu wananyanyasika huku. Hebu itazame dunia nzima ilivyo, yatazame matatizo yaliyopo ulimwenguni, halafu niambie jamii gani inayoteseka. Ni hiki anachokizungumza Donald Trump kwa wazungu wananyanyasika labda Afrika Kusini au wazungu ama hivyo. Umetembelea nchi kule kama Afghanistan, umetembelea nchi kama Yemen, umekwenda, umefika Palestina, umeenda Lebanon, umeenda nchi nyingi nyingi kule, umeenda Somalia, umeenda Sudan, umefika Congo, umeenda kule Haiti, umekwenda Myanmar kule Burma. Umegundua watu gani wanaoteseka? Ni wazungu. Lakini hii ni asili. Sasa ninapokuambia kuwa lazima wazungu uishi nao kinafiki, ni lazima uishi nao kinafiki. Irani anatoa somo la kuishi kinafiki na wazungu katika nyanja zote. Irani mwaka 2015, unajua Irani aliingia Syria mwaka 2013 alivyoombwa na serikali ya Bashar al-Assad wakati inataka kudondoka, wakati Western wameweka msisitizo lazima tumuondoe Bashar al-Assad. Assad akaona sina pa kukimbilia, akaenda Tehran, naombeni msaada. Quds chini ya General Qasim Suleiman wakatia kambi pale Syria kujaribu kumnusuru. Walivyokaa pale Syria miaka miwili, General Qasim Suleimani ndo alikwenda Moscow kuwaomba Warusi waje pale kusaidia jahazi. Ndipo Urusi aliingia Syria mwaka 2015. Irani, Urusi wameishi ndani ya Syria hivi kwa miaka yote kabla ya kudondoka utawala wa Bashar al-Assad mwaka jana, mwaka juzi 2024 Disemba ndio ulidondoka utawala wa Bashar al-Assad. Lakini kipindi chote hicho cha miaka yote Irani na Urusi wameishi pamoja. Yalikuwa ni maisha ya kinafiki. Ndio nakwambia ukitaka kuishi na wazungu ishi nao kinafiki. Yalikuwa ni maisha ya kinafiki. Udhibiti mkubwa wa eneo kubwa la ardhi ya Syria, udhibiti mkubwa wa anga ulikuwa chini ya udhibiti wa Urusi. Urusi ndio alikuwa control ya anga kubwa ya Syria. Lakini Israeli alifanya mashambulizi ndani ya Syria anavyoweza. Ni lazima alikuwa mjulishe Urusi kuwa anafanya mashambulizi, hakuwa na rais wa kushambulia. Lakini mashambulizi yote ya Israeli ndani ya ardhi ya Syria yaliwalenga wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran, yaliwalenga wanajeshi wa Irani au yalenga ni wale tu wenye maslahi na Irani, not Russian. Warusi walikuwa humo humo na Warusi wanaisaidia serikali ya Bashar al-Assad, na serikali ya Bashar al-Assad inapigana na ulimwengu wote wa magharibi na ikiwemo na Israeli. Lakini Israeli mashambulizi yake yote yalikuwa yakipiga kwenye malengo ya, yani kwenye maslahi ya Irani, iwe wanamgambo wa Iran, wanajeshi wa Iran, ilikuwa kwenye maslahi ya Iran. Kwa hiyo kuanzia hapo pia Irani alijua jinsi ya kuishi kinafiki, ndio alipojua kuishi kinafiki kwa hapa. Awamu ya kwanza ya vita ile ya 12 Days War, kama mnakumbuka, Rais Putin alikuwa kule Davos kwenye mkutano, akaambiwa kuwa mshirika wenu yupo vitani Irani, kwa nini hamjatoa msaada kwa Iran?
Wakati Marekani na Israeli, yani Marekani ametoa msaada wa moja kwa moja kwa Israeli, kwa nini nyinyi hamtaki kutoa msaada? Alisema hivi Putin, kama unakumbuka, akasema kuwa tuliwapa ofa ya ulinzi, tukawapa, yani tuliwapa ofa ya ulinzi wakaikataa. Niliwahi kuwauliza wakati huo, kuna nchi gani duniani inaweza ikapewa ulinzi na nchi ya pili yenye nguvu zaidi duniani, Urusi, afu ikatae? Ni kwa sababu Irani wanamjua Mrusi ni nani. Juzi kwenye huu mzozo ambao unamalizika juzi, siku mbili kabla ya Marekani na Israeli kuanzisha mashambulizi yao ndani ya ardhi ya Irani, kulikuwa kuna mazoezi ya kijeshi ya pamoja. Mazoezi hayo yalihusisha China, Urusi na Irani. Yaani meli za Urusi na meli za China za kijeshi na wanajeshi na vifaa vinaondoka Ghuba ya Uajemi, hazijatembea hata kilomita 300 huku nyuma Irani ikavamiwa. Kwa nini hazikurudi? Hmm? Halituhusu. Wakaendelea zao. Unadhani zingekuwa meli za Marekani dhidi ya Israel, Marekani angeendelea? Angerudi. Umeelewa? Kwa hiyo haya ni maisha ya kinafiki ambayo unatakiwa kuishi nao. Sasa nilivyoanza kukueleza hili ni haya makubaliano ya Marekani na Irani ambayo hivi sasa wanasema kuwa tunaweka silaha chini, turudi kwenye mazungumzo ambayo yataanza Jumanne kule Doha. Unajua nini? Jumapili Irani hawakwenda kwenye mazungumzo, hawakwenda kabisa kwenye mazungumzo, na wakamwambia Marekani, tunakuhesabia muda tu wa kujiondoa kamili kwenye mazungumzo. Yaani hii MOU tulio saini tutajiondoa kamili na tunarudisha kamili kufunga Hormuz na tunarudi kwenye maisha yetu yale yale. Ndio unaona haraka haraka Marekani wametangaza kuwa wekeni silaha chini, turudi tukazungumze tena, tuondoe uhasama kwa pande zote, turudi kwenye mazungumzo. Unaishi kinafiki kwa sababu wao wana tabia ya kuvunja mikataba. Nilikuelezea mikataba, nadhani juzi wakati nazungumza nilikueleza baadhi ya mikataba ambayo imekuwa mikataba ya kihunihuni ambayo huingia wao wanaingia hiyo mikataba, alafu katika hiyo mikataba ya kihuni wao wanakuwa ndio viongozi wa kuvunja ile mikataba, wanaivunja wanaivunja wanaivunja. Wewe utapo react kuonekana kuwa huu mkataba sikubaliani nao au nifanye kama wanavyofanya wao, wao ndio hujaribu kukimbilia upande wa pili. Lakini umeona jinsi Irani anavyoweza kuishi nao, yani unaweka na weka, baadaye anakuja anagundua kuwa tubadili mbinu. Sio kwamba wameishiwa, hila wanazo nyingi sana. Yani hili unaliona sio kwamba limebadilika, yani, sio kwamba limekwisha. Watabadili njia ya kuja kivingine, kuwa waanze kuhujumu kwa kutokea wapi. Nilikwambia jana kuwa si kwamba haya mazungumzo yaliyoweka mezani yamewafurahisha sana, si kwamba walikuwa wamedhamiria kwenye Epic Fury kufikia hapa. Malengo yao yalikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu tayari mazungumzo ya kwenye meza yalishafeli mara mbili, yani mara mbili wamekaa kwenye meza na yamefeli mazungumzo, hapakuwa na mazungumzo yote. Kwa hiyo wao walishaona kabisa kuwa kupitia meza Irani hawezi kutupa chochote wala hatuwezi kupata chochote cha maana kupitia meza kwa Irani. Kwa hiyo wakaona ili tumalizane na Irani kwenye hili, hakuna njia nyingine, ni vita. Ndiyo njia waliokwenda nayo kwenye vita, kwa sababu njia ya meza walishakaa mara mbili. Ya kwanza ikaanza vita, wakarudi, ya pili wakarudisha meza mazungumzo, wakarudisha vita. Kama mlianzisha vita, manake kuwa walishaona hakuna watachokipata kwenye meza ya mazungumzo, hakipo ambacho watakipata kinawaridhisha. Ndio maana walianzisha vita. Sasa wamekwenda mbele, wamerudi tena kwenye meza, na wanarudi kwenye meza na Irani yule yule ambaye hajabadili, hajapunguza, hajaongeza. Yani kwa mtu ambaye anafuatilia haya mambo bila mihemko utaelewa. Nenda kwenye mazungumzo yote ya pili, nenda mpaka kwenye mazungumzo ya mwisho ambayo yalizua hii vita, alafu nenda kaangalie vile ambavyo Irani alikuwa amekubali na vile amekataa, alafu njoo kaangalia hii mikataba ya hivi sasa iliyosainiwa na wanayoyazungumza, nionyeshe kuwa mabadiliko yako wapi, yani kilichobadilika hapa ni kipi kutoka kwa Irani? Hakuna kilichobadilika. Awamu ile zote mbili Irani alisema hatujadili makombora, hakuna mjadala wa makombora. Awamu ile aliwaambia kuwa nyuklia yetu hatuwezi tukaifanya ikawa zero, tutafikiria tunaweza tukaifanyaje. Ndio alichowaambia hapa kuwa nyuklia haiwezi kaenda zero, tutachofanya ni kuangalia njia gani, labda tuimix ile nyuklia ile urani ambayo tayari iko process, tuimix kuipunguzia makali, lakini sisi kuifanya project yetu iwe zero haiwezekani. Sawa. Kuhusu washirika wake wa kikanda walisema hakuna mjadala, hao ni washirika wetu na hatutaki kuingiliwa kabisa. Sasa Hormuz ndio imeingia sasa hivi kuwa anaambia sisi swala Hormuz tunatatua kikanda, aliwahusu nyinyi, hii ni mali yetu sisi. Sasa ukiwa huna miemko utayaona haya mambo yote katika njia yote kuwa hawa hawajapoteza, kwa sababu mazungumzo ya kwanza walizungumza hicho hicho, hakuna walichozidisha na kupunguza. Haya wamekuja kwenye meza ya pili pamoja na vita yenu ya miezi 3 na nini, wamekuja vile vile.
Hakuna walichoongeza, hakuna walichopunguza, yani wako vile vile, hakuna walichopunguza. Sasa hili swala haliwafurahishi upande wa pili, kwa sababu walitamani kuona. Ndio maana Trump amekuwa na zile ndoto, unafikiria, unaonaje ikiwa Irani wataamua kuachana na hiki, kuachana na sisi, tutawapa na sisi, yani imagination, yani anafikiria, anaota, yani anajenga picha kama ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi itakupa hiki na hiki na hiki, ndio unachokusudia, lakini hamna, Irani hawatoi hiyo nafasi. Kwa hiyo kuishi nao kinafiki ndio hivi, anapiga unapiga, yani hakuna kutuliza, yani kila anacho mchezo wowote mchafu anaojaribu kuucheza na wewe unaucheza hivyo hivyo, alafu unasisitiza kuwa tutaendelea, kwa sababu Bahrain na Kuwait wanajo taarifa kilichotokea baada ya Marekani kuanzisha tena mashambulizi. Ndio hivyo hivyo kuwa tunaweka mashambulizi ya tit for tat, yani kabla wewe ndege zako hazijarudi na sisi tumeshapiga. Kwa hiyo wakati mwingine unakaa unawaza, nianzishe, nikivunja kioo chake atavunja kioo cha mlango wangu. Unaanza kuwaza mara mbili, lakini walishazoea kuwa vunja vya kwake vyote, alafu atakaa kulalamika, bana, jumuiya za kimataifa mko wapi? Si mnaona hili sasa? Hapa hatudili na jumuiya za kimataifa hapa hapa, yani wala hatutaki kukushtaki wapi, yani kile unachokifanya na wewe unapewa, ndio anachodili naye. Ndio maana unaona kuwa anatupa taulo tena, njoni tukae kwenye meza. Ni kwa sababu michezo wanayoicheza na yeye anajua kuicheza. Yani tucheze katika michezo yenye kufanana. Kwa hiyo tukicheza kwenye michezo inayofanana, kila mmoja ataona kuwa nani anaathirika. Pale utapohisi wewe unaathirika, utarudi kwenye njia kuu, bwana tumalizane, tukae hapa. Unajua, unaona Ulaya huwa inasifika sana. Ulaya bana, ukienda mambo yao safi, sijui nini nini, kodi, hamna mtu anadhulumiwa, hakuna nini. Ulaya baba, walipigana, wameuana, historia ya kuuana iko Ulaya, waliuana miaka na miaka, mwisho yote wakaona aisee, hii keki ya taifa inawahusu wote, hamna ambaye anakubali kudhulumiwa, tuwekeni equal, vitu vikae sawa, kila mmoja apate haki yake, tumalize. Lakini miaka 300 vita, nchi zingine zimechukua miaka 200 wana yani historia ni ya vita vita. Ukisikia Italia, ukisikia Ujerumani, sijui Hispania, zitawala za wapi, ni vita vita, mamilioni ya watu walishakufa huko. Mwisho akaona kuwa bana, tutaisha mpaka lini? Tukaeni tuzungumze, tuone kila mtu achukue cha kwake, kila mtu achukue urithi wake na iwe haki. Wakajaribu kuclear vitu. Kwa hiyo hayo yanayotafutwa au kile kinachotafutwa na Irani bado upande wa magharibi haujaridhika, yani kuona kuwa kweli tunaweza tukampa hiki ya, yani huyu ambaye tulitamani apoteze zaidi, inaonekana sasa hivi sasa ndio tunampa zaidi. Sio kwamba wameyapenda haya, rohoni yanawaumiza. Ndio maana haya yote yanayotokea, hizi vurugu za hapa na pale, yote kujaribu kama kupokonya chochote tunachoweza kupokonya, ili angalau tuweze kunusurika na lolote. Niwashukuru sana na niwatakia kila la kheri inshallah. Asanteni.